Kwa the upside is becoming a billionaire, the downside is just losing this money, which is the downside ni ndogo kuliko upside ambayo unaipata. It's either na ukiangalia hivi ni vizuri zaidi, lakini the upside is that in the modern society the upside is everything and the downside is zero. Na nitaichukulia mfano in these very two points. Let's say you go on a date and you get rejected on that date. The downside is that you get rejected on this date, alafu unapata sehemu za kuimprove ili uendelee kuwa bora. Lakini upside ni kwamba if you go on this date and you find someone with the qualities that you want, this person has a compounding effect of becoming your potential wife. Kwa hiyo upside ni kubwa kiasi kwamba you're going to play a very long term game with this person who is going to become your wife just because of going on one date. Lakini kama hatakuwa mtu ambaye unamhitaji, then it's just a failure, lakini umejua kwamba hizi ndo qualities za watu ambao siwataki nikienda kwenye date, ama hizi ndo qualities ambazo sizihitaji kwenye mtu ambaye ninahitaji kumuoa.